Huyu kakupigia ni nani?
Nimemaliza kupekua simu yako.
Mimi nakuuliza swali, aliyepiga hujasifia ni nani?
Lakini hivi haujachoka lakini? Ha? Haya ni mapenzi au niko kituo cha polisi? Naona umekuwa investigate kila mara swali ni moja, unaongea na nani, kakupigia nani, kakuandikia nani, umeenda wapi? Hivi hujachoka kuniuliza haya maswali? Ndio mapenzi yani kabisa. Umekuja hapa tumekaa. Instead of
Shut up! Wewe umepanda jeuri, si ndio? Umeanza kunipanda kichwani sasa.
nimechoka haya maswali kila mara.
Mimi nafanya vizuri kwa pesa yangu, kila kitu nakugharamia, mpaka simu na kununafu unatongozwa na vijana wengine ambao hawana hata kitu kidogo cha kupatia wewe.
Nani amenitongoza?
Wewe.
Nani amenitongoza hapo?
Hivi hujui kama wewe ni mwanamke wa mtu wewe? Hivi hujui kama wewe ni mchumba wa mtu wewe?
Pigia hiyo namba. Pigia hiyo namba.
Sasa mimi nasema hivi, utampigia mwenyewe tena, tia loudspeaker. Weka loudspeaker nisikie. Si unasikia? Si unasikia? Ina maana hapa mmeshaongea, azime simu ili nikitafuta nisimpate.
Nimeongea naye saa ngapi lakini? Nimechoka.
Baby, sikia nikwambie.
Sharif, nimechoka. Ugomvi wa kila siku, kila siku. Kama mtu amesema simu hivi, mimi nimemwambia ningekuwa na tatizo ningemwambia apige.
Hivi unajua mapenzi ni nini wewe? Unajua maumivu ya mapenzi? Mimi nafanya kila kitu kukuridhisha, pesa yangu yote inaishia kwako, alafu wewe bado unachat na watu wengine. Nimeshakwambia hawa watu hawapashi kuongea na wewe kihivyo hivyo.
Unacheza na nani? Nani? Nani?
Wewe ni mpenzi wa tajiri ujue. Wewe ni mpenzi wa tajiri. Ulinzi wako ni mimi. Usalama wako ni mimi. Kwa hiyo lazima kila mtu anayetaka kuongea na wewe apite kwanza kwangu. Nijue anataka kuongea nini na wewe, anakutakia nini.
Unasemaje?
Na hisi umenielewa. Sasa sitaki nione kuja hapa kwenu nianze kuweka fujo. Roho yangu siweke juu. Please. Iwe mara ya kwanza na mwisho kuona vitu kama hivi kwenye simu ambayo mimi nimenunua kwa pesa yangu. Kwa sababu hujui mimi hizi pesa nazipata vipi? Hujui zinatoka wapi? Mimi nafanya kwa sababu nakupenda. Nigharamie uzuri wako. Alafu mwisho wa siku uje
Basi baki nayo. Baki nayo hii simu, nimechoka. Ikiwa maisha yangu yatakuwa ni hivi sababu ya mambo ambayo amenigharamia simu, yani kusema hata mwanafunzi awe na shida kuniomba kitabu apite kwako, ina faida gani? Baki na simu yako, nimechoka.
Sasa kama wanataka kuongea na wewe, wanashindaje kuongea na mimi?
Utanipigia simu ya mama yangu, utanipigia simu ya dadangu, nimechoka.
Ina maana hamwaminiani.
Nimechoka. Haya masimu yangu nimechoka. Mimi sielewi ni mapenzi ya aina gani kuliko kuwa na furaha. Yaani hii simu imekuwa ni kero kwangu zaidi ya furaha, ni kero kwangu.
Wewe huenda wewe hujui wivu wewe. Wewe mwanamke hujui wivu, ndio maana kuna mimi kimaslahi tu nikupe pesa yangu. Ndio maana mimi na wivu, wewe huna. Sasa basi, hii siwe kesi. Naomba niambie. Jana nimepiga simu usiku, hujapokea. Ilikuwa bado saa 3 usiku. Nayo pia ulikuwa unaongea na mwanafunzi mwenzako.
Uliniona online? Mimi nimechoka, nimelala mapema.
Kwa hiyo kila unashinda kuniambia mpenzi wangu mimi najisikia vibaya na lala zangu mapema. Unashinda hata kuniaga kwa kulala. Bado unaambia kwamba mimi sileti mapenzi hapa, labda tuo kituoni niko nafanya investigation. Si sawa?
Unajua nina mambo mengi ya kujiandalia, haswa hii safari ya scholarship ambayo natarajia kwenda kusoma. Nina mambo mengi ya kufanya kuandaa hii safari na unakijua.
Sasa hivi hujui kama ratiba zako lazima mimi nizijue.
Nimelala mapema, nachoka, niko na vitu vingi vya kusoma. Unajua hii safari nimeiandalia muda mrefu sana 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 sana. Ni nafasi ambayo inakuja ni mara moja katika maisha. Nipate hii nafasi ya scholarship niende kusomea udaktari ambao nimepambana kwa hali na mali. Ni hii safari ni kitu cha muhimu. Sasa nimepumzika, nimechoka, sijui hata nimehafilika aje, niko vitabu nimejikuta nimesinzia.
Wewe sikia nikwambie kitu. Mimi nahisi mimi ndo mwanaume mbele yako. Si sawa? Na na imani kwamba neno langu ni amri kwako. Sitaki uniambie mambo ya safari. Kwa sababu hapa hujakosa kitu. Sitaki uniambie sijui na safari za kwenda huku na huku na huku. Mimi nakataa. Na ole wako, ole wako uende kinyume na sheria zangu. Wewe mwanamke wewe utaniletea kesi wewe. Sitaki kesi za mapenzi huko mahakamani. Sitaki. Iwe mwanzo na mwisho kuongelea safari zako hapa. Na sisi tumeelewana. Na umeshaniboa akilini, mimi naondoka zangu. Na hii simu hii nitakupatia mpaka nikirudi.
Khairun, mbona kama hauko sawa mwanangu? Kulikoni?
Yaani kwa kweli mama, mimi Sharifu simuelewi. Nasikia nachoka. Yaani nasikia hivi nimefika wakati nataka kuchukua maamuzi jinsi ya kuachana naye.
Kwa sababu gani?
Yaani Sharifu kila siku ni wa kunisimanga, kila siku ni wa kunikumbusha nimekununulia hiki, nimegharamia hiki, nimekuvalisha hivi, nimekufanyia hivi. Sasa like ni mapenzi au ni dili au ni mkataba? Yaani mimi sielewi mapenzi yake. Sawa, tumetoka mbali, amenisaidia vitu tofauti, lakini ni kwa hiari yake. Kwa nini abaki kila siku ananikumbusha hivi na usipoelewa na mimi, unakumbuka nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi. Unavyonikumbusha kwa nini silikumbuki? Hivi kweli hayo ni mapenzi ya kubaki unamtishia mtu? Yaani usipofunga ndoa na mimi, harusi isipokuwa, yaani sahau au nirudishie hela zangu.
Yaani huo ni mtihani mkubwa sana kiukweli. Jua tu kwamba kuna wanaume ambao asili yao ni wababe. Wako wanaume wa tabia kama hizo. Yaani ni kama sijui niseme kama anakuwa anataka kuonesha vitu alivyokufanyia ili kukuhofisha usiwezi kumwacha. Kuko wanaume wako na hiyo, lakini si kwamba ni tabia nzuri, ni mbaya kiukweli. Lakini sasa ndio utafanyaje? Ni mchumba wako, umempenda mwenyewe. So
Yaani mama, kwa hii hali nahisi, yaani najisikia kama sina shida ya chochote kile, hivi hata akiniletea mazawadi sijisikii kuvipokea, sijisikii. Yaani sitaki kitu kutoka kwake, maana najua hiyo zawadi ambayo ananipa kwa baadaye, yani itakuwa ni masimango. Nimekuuzia simu hii, nimekufanyia hivi. Yaani ananipa kitu ili ni payback. Sio tena zawadi, lazima nitende kitu in return kwa hiyo favor amenifanyia. Ni favor au ni mapenzi? Yaani mimi sielewi mahusiano ya hivi. Sio jinsi najua relationship inavyokuwa.
kwambia ni mtihani mkubwa sana.
Warafiki zangu wote wanapendana, wako na furaha. Mimi sina raha hata moja. Yaani ananitishiaga, utafikiri sio mchumba wake. Yaani mimi sielewi. Yaani Shari,
Yaani yeye hayo ndio aina mapenzi ameona yanayomfaa. Lakini wanaume wengine wanakuwa wanajidanganya kwa kweli. Mapenzi kama hayo sio mapenzi, wewe ni ubabe. Na hakuna hata mwanamke mmoja duniani anavumilia mambo kama hayo. Mwanaume kurudilia nilikufanyia hivi, nitakufanyia hivi na kama hivi vile, vinaumiza kabisa. Kiukweli na kiufupi ni kwamba Sharifu hana tabia nzuri. Na hata jinsi naonaga mnaongea sijui kama mwenye yani anajinyanyua vile, mimi sifurahi.
yaani hapakosi ugomvi, hapakosi ugomvi na kunitishia. Lazima kila kitu kiwe anavyotaka yeye, kiende anavyotaka yeye. Yaani kila kitu ni kwa amri na hukumu yake, ninapotoka, ninapokwenda. Sasa najiuliza nikishaolewa itakuwaje?
Mtihani mwanangu. Mimi ushauri wangu ni kwamba zidi kufanya istikhara, muombe Mwenyezi Mungu, huenda Mwenyezi Mungu akakupa mwanga wa mwanamke. Lakini kiukweli Sharifu si mdogo, hata kama anakusaidia anakupa hiki na kile, tabia yake kwa kweli hata mimi haijaniridhisha. Tete zangu kahawa mimi ninywe. Mtihani kwa kweli.
Sasa kaka, kuna leo na hasira, hasira nyingi sana. Ni vitu gani? Hmm? Yaani leo na mdogo wako umeamua umuvimbie, usimsemeshi tena.
Nisikie nikwambie. Mimi leo siko sawa kabisa.
Juu ya nini?
Mwili yangu uko sifuri. Sasa naomba usinichanganyie mafaili na wewe. Usichanganye mafaili.
Nimefanya nini tena ya?
Hivi na uko hivyo kwenye mahusiano yako wewe.
Kivipi sasa? Mimi nimefanya nini? Mimi naona leo hauko sawa, haunisemeshi, sina mtu mwingine wa kunisemesha huko ndani. Vitu gani?
Shemeji yako mimi nashindwa kumuelewa. Yaani kila siku kila siku kila siku hakosi vituko vya kunifanyia mimi.
Leo amefanya nini? Hajakufanyaga kitu mtoto wa watu.
Hivi unajua gharama hii simu? Unajua gharama hii simu?
Sasa ndio umemuuzia tena ingine au?
Sasa mimi nakununulia kitu, badala ya kukununulia kitu wengine ndio watumie hichi hichi kukutongoza. Humu nimekuta kuna namba ambazo zinampigia haziseviwi. Alafu mimi namuuliza kuliko kunijibu yeye ananiletea dharau.
Kakangu, pole pole kwanza. Sasa we umejuaje kama kuna namba zingine zinampigia? Hmm?
Kwani siruhusiwi kutizama?
Wewe unavyoendesha mapenzi unazidisha wivu, ukienda kuvuka mipaka na wenyewe ni mbaya, ni mbaya katika mapenzi. Mapenzi ya kibabe, najua sana unampenda, Lakini unaenda kiubabe kama hivi, umemnyang'anya simu yake unaileta hapa alafu sasa kama mwanamke ajihisije?
Wewe acha. Nisikie nikwambie. Wewe inaonekana bado hujajua mapenzi. Wewe bado hujapata mpenzi wewe. Kwa sababu ungekuwa na mpenzi na hisi hivi unajisikia jinsi mimi najisikia moyoni mwangu. Mimi naumia.
Mimi pamoja
Mimi kila kitu ndani naacha kufanya kwa sababu ya yule mwanamke. Natumia pesa zangu zote.
kinachosababisha mimi sikuelewi na siwezi kufa nimekuelewa kwa sababu unavyoendesha mapenzi. Sasa mtoto mwenzako mchumba wako na mnyang'anya simu na ileta hapa nyumbani ili haisiviki sasa.
Okay, right.
Pamoja na tu kama umemnunulia ndo anafika anajiona kumbe sasa akaka simu yake ni vipi, anafika nahisi kama wewe vitu vyako ndio, yani nataka kumuonesha kama una vitu ambavyo unataka kumpa, sio mapenzi. Haupashi kumnyang'anya kitu ambacho ulimpaga kama zawadi.
Na hii kutaka kusafiri kuondoka atoe karibu na mimi. Nayo ni support. Nayo ni sio kama ni upendo.
Kama ni maendeleo napaswa kumuelewa.
Wewe. Nikaa ni wewe ni shemeji yenu nyinyi wote njia moja. Sasa funga kinywa wewe.
Hapana.
Wewe ni mdogo wangu, sitaki unipazie sauti.
Sawa, sawa baba, lakini mimi jua nakuheshimu kama kakangu mkubwa, na ndio maana sitaki uanguke katika mapenzi. Haendi hivyo, mapenzi haendeshwi hivyo.
Toka mbele yangu.
Naenda, lakini ipo siku takumbuka kama dada yangu alinishauri, ipo siku tajutia, na siku ambayo utajuta usijali kuna
Ondoka!
naenda.
Kakake, ulikuwa unasemaje?
Dadangu, kwa kweli nimekuja hapa tuongelee maswali yetu sasa pa tunafikia. Sababu mambo yanakawia sana ya uchumba.
Unamaanisha nini? Uchumba wa Khairun na nani?
Naam, na Sharifu.
Na Sharifu.
Sababu tunakawia sana dadangu. Isije kaonekana katika familia ile tuonekane sasa mimi na tuko waongo.
Sikiliza kaka, nikwambie.
Naam.
Mambo ya uchumba wa mtu na kufunga ndoa ni hiari yao. Sababu yeye Khairun ananiambia kwamba hajawa tayari. Na hatuwezi tukamfosi mtu kufunga ndoa wakati hajawa tayari, kaka yangu.
Dadangu, hili naona mbona unasema hajawa tayari. Nimekaa kimya lakini naona kama nimepika kama vile hewa tu hivi. Unasema tena, unasema nini?
Nasema hivi, hajawa tayari kwa sababu kuna safari yake ya shule ambayo unajua anatayarisha. Anataka kwenda kwanza atimize ndoto zake, akirudi ndo atajua maswali ya ndoa, lakini kwa sasa hayuko tayari kabisa.
Dadangu, unajua mimi na kuheshimu sana dadangu. Lakini sijui wewe yaani sijui ulibadilika aje yani. Haya ilikuwa ni maswali wewe usimame kumuonesha mtoto. Maswali ya masomo yana faida. Anasoma nini dadangu? Anasoma nini? Anasoma mpaka nini? Wengine wangapi walisoma kwa madegree, madoktora, lakini wanashinda ni nyumbani tu maibobo tu wala kitu. Lakini dadangu nakwambia haya dadangu. Haya nakwambia tu baadaye utajutia dadangu. Utajutia dadangu. Utajutia.
Sikiliza kaka, sio kwamba eti kuolewa kumfosi mtu eti kaolewe, fanya hivi, inakuwa ni jambo ambalo halipendezi. Sababu nikitia nguvu kama mzazi anaweza kafanya kwa kuniheshimu, lakini ile nyumba hatajenga vizuri. Sababu gani? Ameenda ni kitu ambacho hakijao kwenye nafsi yake, na ndoa kwanza ni hisia na maamuzi yake yeye mwolewaji. Lakini tukisema tu tumfosi ni kumkosea kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hatomridhisha mume wake na hali ya kuwa anajua kama hajaenda ametaka. Ndoto yake kwa sasa ni kutimiza, awe daktari mkubwa, awe dokta bingwa wa kutibu watu macho, ndiye ndoto yake.
Sasa dada, ina maana yake Khairuni hapa anamdanganya mwenzake sasa maana yake ndio maana yake.
Hajamdanganya kwa sababu mwambie tu ni subra kidogo, miaka yenyewe ni miwili hii haizidi. Acha mtoto atimize ndoto yake, apate cheti chake cha kuwa dokta, arudi afunge ndoa, anakuwa amepata vyote viwili kwa pamoja. Mimi sioni shida.
Basi dada, mimi sitakawia. Mimi nakwenda hapo kidogo hapo chini kidogo mazoezini. Lakini haya maneno nakwambia dadangu, Yazingatie sana, fungua kifua chako na yaweke ndani ya moyo wako. Tambua haya mimi naongea. Lakini baadaye ukipanaenda mtoto inawezekana kwa hatarini mtoto. Afu na baadaye atajutia, kakaangu aliniambia ukweli. Mimi siongee mengi, unaona.
Unaona kila jambo ni makadara, kitakacho msibu chochote kinakuwa kimekadiriwa, lakini mimi na imani kwamba ataenda salama na atarudi salama insha Allah.
Sasa wewe jifanye hizo imani zako kama huko mkiwa mtume wewe. Sawa. Acha mimi niende. Yallah. Lakini utakumbuka maneno yangu nimekwambia.
Kaka, acha maneno mabaya.
Sawa, mimi kwa heri basi. Kwa heri. Lakini utakumbukia maneno nakwambia mimi.
Kila la kheri.
Mami. Mami.
Unafika.
Salamu alaikum.
Msana.
Ni unajisikiaje kwa sasa?
Sasa.
Dawa umekunywa? Sasa moto umepungua. Inuka basi.
Kausingizi.
Taratibu basi.
Ndio unafika.
Na ndo bado natoka kazini.
Sasa kichwa kidogo kimeniuma.
Ile dawa ukitumia itakuwa sawa.
Kausingizi.
Ile dawa ndio itakusaidia kabisa. Umekula lakini.
Alhamdulillah kweli. Nimejitahidi siku ya leo nimekula. Eba, dunia umeacha unaondoa nipikiwa umepika.
Usinywe dawa kabla haujala mama yangu.
Hapana, wallahi nimekula. Nimekula kabisa.
Usinywe dawa kabla haujala.
Nimekula. Una ndio maana nimepata hata nguvu za kuja kulala hapa barazani.
Maana hiyo dawa itafanya kazi kupitia chakula. Na chakula ndio kinakupa nguvu. Sawa?
Ni kweli, ndio maana naona leo afadhali. Unaona kuona nimekuwa mwenyewe chumbani kajileta hapa barazani. Maana yake hivi naweza nikasema nimepona. Kabisa, wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah utakuwa sawa, zitakusaidia hizo dawa.
Maana hata vile vizungumzo vyote vimeisha. Kisha masaa 4 asubuhi ndio nimekuwa nasikia kichwa kinaniuma na moto, homa ikawa imepanda kidogo, lakini ile dawa sasa nimeitumia tu nikafuta jasho.
Ndio.
Wallahi alhamdulillah, zile dawa zimenisaidia kwa kweli.
Basi inshallah zitasaidia. Basi nataka niingie bafuni nioge, nipumzike na mimi.
Wallahi nashukuru mtoto wangu.
Usijali.
Allah kuzidishie elimu kabisa, Allah kuzidishie.
Amina, amina, amina. Amina.
Maana
Unajua huyo ndo utajiri, huyo ndo utajiri, hiyo ndio tiba bora.
hapana kweli kabisa.
Ukipata tu dua zako, yani hata wengine na watibu dakika wanapona.
Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie mtoto wangu, yani hakuna kitu chenye, yani nikienda kuizara kuna kitu kingine napata.
Inshallah. Shukrani sana mama yangu.
Nataka Mwenyezi Mungu akuzidishie mtoto wangu, yani uzidi kuelimika zaidi na zaidi, alafu Mwenyezi Mungu azidi yani hiyo roho yako ya kujali watu, ya kupenda watu, yani uzidi kuwa mtu mwema kwa kila mtu, kwa mtu wowote mwenye mnakutana, usijali ni maskini, usijali ni tajiri, wote mtendee kheri kwa kweli.
Naam. Amina ya Rabbi, amina, amina. Amina. Naam.
Na hata muone mama wengine wa rafiki zangu wote wanao lazima jifaharishe niwaambie mimi ndio nimezaa, wengine wanaishi mimi mama Yasir, mtoto wangu daktari, alafu daktari bingwa
Mashallah. Kumshukuru Mungu mama yangu.
ana akili kabisa kabisa.
Kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Hii ni takrima nimepewa na Mwenyezi Mungu na mimi napaswa nisaidie kila mtu.
Sio kila mtu ambaye anakuwa na, kuna wengine wana huo ujuzi lakini hawana ile roho, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kila kitu, ndio maana lazima nijifaharishe, lazima ni lazima kama wengine wazazi nijisifu kwa kweli.
Sijali mama yangu. Inshallah.
Lazima.
Basi inshallah, umekunywa maji au nikuletie maji?
Nimekunywa hata kila karibu. Nimekunywa.
Sawa basi. Pumzika kidogo. Alafu tuone.
Umeshanitoa mwasingizi hapa tayari.
Wewe hautaki kuamshwa wewe.
Nilikuwa nimeboeka hapa. Lakini nilikuwa nimeboeka kabisa.
Basi acha nioge, nafika nakuja basi.
Ndio niambie. Unakula lakini
Nitakula usijali.
nakujua sana maana wewe unakuja kabisa utakula niko nakuona.
Ukishaingia huko ndani kwenye laptop na kwa nimemaliza kila kitu.
Ukikawia huko mimi nimeshapona.
Haya, nakuja mama yangu, acha nikoge.
Ukikawia huko ndani lazima nije kutoa.
Haya.
Billahi mtoto wangu amefika salama.
Roho yangu hata ilikuwa hajajua basi.
Makiwa, mimi na kitu ambacho bado hakijakaa sawa akilini mwangu.
Naam. Kitu gani?
Unajua nina siku siko sawa. Kila mara nakaa nafikiria lakini sipati jibu sahihi. Mimi hakuna kitu ambacho sikifanyi kwa mchumba wangu, lakini all in all ninachokifanya chote ni kama najipendekeza,
Ndio.
bado naendelea kuonekana mimi mkorofi kwenye mahusiano. Sasa mimi sijui anataka nini, anapenda nini. Mwanamke kusema arizike na yule aliye naye anatakiwa apewe nini? Kwa sababu mimi kama ni pesa nampa, hakosi kitu kwangu, halii shida, hafanyi kitu gani. Yaani mimi huwa natimiza kitu kabla hata hajaniambia. Na mimi najua kila mwanamke hapa duniani anataka mwanaume wa namna hiyo ambaye anatimiza hitaji lake kabla hata hajaambiwa. Ila wakongo ni tofauti kabisa.
Unajua nikwambie kitu Bwana Sharifu. Kwanza unaona Khairuni. Jinsi ninavyomuona Khairuni, kwanza yule anaka kitu kama kawalaki. Sawa? Kwa sababu ni mwanamke gani asiyependwa kutolewa out? Ni mwanamke gani asiyependwa kununuliwa, kupelekwa shop, kufanyiwa vitu vizuri vizuri? Ni mwanamke gani wa design hii?
Mimi ndio maana hata simuelewi.
Sawa? Hivi sawa, hivi wewe na Wesam wako, bogari wako nini, na gisi unavyotoa toa out yeye hataki. Sasa haoni kama hapo kuna kitu ndugu yangu?
Au labda na mtu mwingine ambaye anampenda zaidi yangu.
Ndo hapo sasa nakwambia kuna kawalaki kaka. Sawa? Kwa sababu haiwezekani kila jitihada umezifanya, lakini yeye haoni jitihada zako unazozitumia. Sasa mimi sawa na akili yangu jinsi inavyonieleza, sawa, kwa jinsi ninavyoona kwa mtazamo wangu mimi, yule unaweza ukakuta ana mtu mwingine anamsingua akili.
Yaani kama kweli vile.
Sio kama kweli, yani ndo kweli. Maana mimi nikishahisi tu kitu tu, nikisha kihisi tu huwa ni cha kweli tu.
Sasa mimi nifanye nini sasa?
Sawa? Hapo sasa inatakiwa tumchunguze Khairuni. Unafuata jamaa, inatakiwa tumchunguze Khairuni. Tena twende naye kwa ukaribu zaidi ili tuweze kumfahamu ni kitu gani ambacho anaficha. Hiyo wala kini yake ipo nayo ni ipi?
Unajua mimi kitu ambacho kinaniuma zaidi ni kwa sababu all in all mangapi ananitendea, fujo za kila siku, ila moyo wangu hauko tayari kumwacha kabisa aende. Sipo tayari kuona kama mimi na yeye tumeachana hata kidogo. Yaani ni labda nifanye kila kinachohitajika ili akae basi sawa na mimi. Angalau hata siku moja nimuone akifurahi kwa na mimi. Hakuna hata siku hii moja ashaga tabasama kanaonyesha basi kama ananifurahia. Mpaka najutia labda siku ile nilipomtongoza, si bora angeniambia hanipendi.
Sasa jamaa yangu Sharifu, kama jinsi nilivyokuambia, inatakiwa tumchunguze kwa ukaribu Khairuni. Kuna kitu sio bure, kuna kitu kabisa. Ila tu mimi nikuombe kitu, nakuomba sana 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 sana, uniruhusu mimi nimfuatilie Khairuni fasi zote atakapokwenda, sehemu yote atakapokuwepo, mimi niwe karibu naye zaidi, nimchunguze mpaka niweze kutambua ni kitu gani anatuficha. Nipe tu ruksa yako tu, ruksa yako tu nikuonyeshe.
Sawa, ila uwe makini.
Usiwe na wasiwasi Bwana Sharifu, usiwe na wasiwasi. Kwa kuwa umeshanipatia ruhusa, mimi nitaitendea haki. Majibu tutapata. Ondoa wasiwasi, ondoa hofu kabisa, jisikie huru kabisa. Jibu tutalipata tu. Jisikie huru. Tazama tazama hapo, unaona vipi? Kuna makanzu mapya mapya.
Hii kuna mtu nilikuwa nimeagiza kuichukua jana, hajafika mpaka leo.
Bado wewe waambia watu wako natumana, ndio hivyo tena waelewe. Kisha kwambia wewe nipatie mimi, naambia wa kijana funga duka kidogo niletee, uone kama mimi sitaruhusu. Unajua ni jamaa yangu. Sasa nikuletee harusi hii. Bwana Khairuni nini?
Tamani mchumba wangu aje kufurahi.
Itampendeza, itampendeza kabisa yenyewe hii mzee. Unajua tena.
Shida wanawake hawaeleweki. Sijui mtu awapeleke.
Wataeleweka tu, wataeleweka tu. Ilikuwa na taratibu.
Bwana Sharifu.
Vipi habari na mchumba wako? Unaendelea vipi?
Yupo tu.
Eh?
Yupo.
Katika mipangilio yenu mmefikia wapi? Hamjaniambia chochote?
Kaka.
Naam.
Kiukweli mambo sio mazuri kivile. Kuna tofauti ambazo zipo hatujaweka sawa. Jamani, nimekawia kukwambia.
Tofauti gani ambazo zitakaa sawa kati yenu?
Kiukweli mimi mwanamke wangu nashindwa kumuelewa. Kwa sababu visa havikosi siku kwa siku. Ninavyomtizama, yani kama vile hana hata muda wa kufikiria kuhusiana na mahusiano yetu, kuishi kwetu. Kwa sababu ya muda wote anafikiria vitu tofauti na vile ambavyo nafikiria.
Ushakajaribu kukaa naye muda masaa mawili matatu mkazungumza? Akajua tatizo lake ambalo linalomsumbua.
Sio kukaa tu. Mimi kila siku naongea naye, lakini yeye hanielewi. Kama hivi na siku kama ngapi siko sawa naye. Tumegombana kwa sababu ananiletea mambo ya kutaka yeye kwenda kusoma. Kwa sababu mimi namwambia mambo ya ndoa, yeye ananiambia mambo ya kusoma. Anataka kusafiri. Sasa akikaa mbali na mimi nitakuwaje?
Yaani Bwana Sharifu, iliwaza kwamba ukishakuwa mtu mzima yale mambo yako utayaacha, kumbe ndio unazidi kuyakuza tu hivi. Hivi unapoishi na mwanamke msomi ambaye akasoma alafu akapata degree iliyokuwa kubwa, anapata cheo kikubwa katika sehemu zote zile atakazokwenda kuomba kazi, utaheshimika mdogo wangu. Sasa ukishaka maana mimi nifikiria kwamba anakukimbia hakutaki, lakini anatafuta maendeleo ambayo yatatengeneza heshima ya wewe na yeye.
Mimi nahisi kila mtu hapa hanisapoti mimi, wala hata hanielewi. Najua kwamba mnafikiri kama mimi ni mkorofi siku zote. Ndio maana hata niseme nini, mimi nachukulia mimi ndio niko kwenye makosa.
Bwana Sharifu, mimi nakwambia
Mimi sijakataa yeye kusoma, si sawa. Lakini ikiwa anataka kusoma, mambo ya uchumba sasa itakuwa na umuhimu gani? Au uko unaniambia tufikirie, sijui nikwambie tumefikia wapi na sisi tutafikia tena wapi? Ikiwa anataka kwenda kusoma, hesabu atasoma miaka mingapi? Hiyo miaka mimi nitakuwa nimekaa nasubiria nini?
Tatizo Bwana Sharifu, acha ubabe katika mapenzi. Unajua kitu kimoja mdogo wangu Bwana Sharifu, katika mapenzi huwezi ukaweka wivu wa kiasi kama hicho, na huwezi ukafaulu hata kidogo.
Simu yangu wewe.
Nini? Una shida gani bwana uzungumzi?
Sasa hivi tunavyoongea napata habari mbaya kwenye simu, haswa haswa Sharifu.
Sharifu kafanya nini? Wewe
Nini kinaendelea?
Sasa hivi Taki ananipigia simu, ananiambia kwamba gari ambayo ilikuwa inamsafirisha Khairun imepata ajali kubwa sana. Ninapokuambia watu wote walikuwa mahali gari wamekufa isipokuwa tu binti wawili na Khairun ndo wamepelekwa hospitali.
kiasi gani huko kwanza?
Tunapeleka hapo kutumia.
Unaongea na unachokiongea wewe?
Mdogo wake ndo ananipigia simu, mbona wewe mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, sijui mzima.
Hivi unaongea na mpenzi wangu au nani?
Yeye ndo kapata accident. Tena nasikia ni ajali kubwa sana. Jiwazi watoto walikuwa mahali gari wamefariki, isipokuwa tu watu watatu.
Nakuomba rudilia kauli zako vizuri. Nakuomba rudilia kauli zako.
Ona sasa.
Tulia, tulia kwanza, Sharifu, tulia kwanza.
Kaka, wewe
Tulia, omba Mungu.
Tulia kwanza.
unasikia vibaya. Wewe unasikia vibaya.
Nisikie, tulia kwanza. Hebu tuliza kwanza munkari, ukae chini kwanza utafakari nini cha kufanya. Tulia kwanza. Ameleta habari mwenyewe ameleta hapa, yuko taabani, wewe tulia. Sasa ukishapaniki utafanya nini?
Huyu sio Khairu.
Kwani ulipeleka hospitali gani? Wewe.
Walipeleka hospitali gani?
Pole pole kaka, pole pole.
Eh? Sikiza nikwambie Sharif. Sikiza nikwambie. Wewe ni mdogo wangu, unanisikiliza?
Inabidi mwende mkamchukue mpeleke kukira, mpeleke hospitali kubwa.
Sikiliza, ngoja kwanza. Hizo pesa ndio sipendi kuziona kwamba hata dakika moja, unanisikia? Nina mambo mengi ya kufanya. Na hii ajali imekuja, hatujui chochote ambacho kinachoendelea. Ni sisi kutoka hapa mguu wetu mpaka kule, kile ambacho nimewekwa na nini kitu gani? Unanisikia? Sikiliza, Sharif. Sharif. Sharif, tulia kwanza.
Tulia kwanza, tulia.
Sharif. Sharif. Sharif.